Uzuri kuliko alivyokuwa anaonekana. After all, iwe mkeo iwe mwanamke mwingine, hata yeye mwenyewe unakuwa huna muda naye, kwa sababu kipande kikubwa kwenye moyo wako uliye na muda naye ni Yesu Kristo, ambaye halali wala hasinzii kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe tukikwambia ya kwamba unaweza ukaja huku tamaa zikakutoka, usema ili kanisa kumbe masharti magumu, we tamaa zinaweza zikatoka. Usitamani kabisa wanaume, usitamani sana wanawake. Walikuwepo huyo alikuwa mwelimishaji wa Fema Talk Show ya wale Fema Club, wale wanaohadisia ujinga ujinga tu. Mwanamke sasa, kama unashindwa kujizuia, hebu tumia njia ya kujizini mwenyewe ili ukizi tamaa yako. Anasema njia mbadala. Alivyokuja hakuna cha njia mbadala, hakuna cha Fema Club. Akili imenyoka, hatazami tena kwa sura. Wanaume kwenye dini zingine zote binti kuolewa ni bahati, ila kwenye dini yangu wewe kuoa binti wa kanisa hili ni bahati. Sisi hatunaga maombezi ya tukuombee mchumba. Akina blaza wenyewe pale wakiangalia pale mate yanawashuka kwamba nani akupe nioe binti wa kikosi kazi, ndo haumpati braza, kwa sababu yuko ndani ya safina, ndo haumpati. Kwa sababu hao unaowaona simu zinatoka Marekani, zinatoka Australia, zinatoka Canada, kwamba jamani, nani anipe nioe binti huyo hapo kwa gharama yoyote. Nakwambia hapana, we hapana. Tulio katika Kristo Yesu ni kwamba tumeolewa na mwanaume wa thamani kweli kweli. Sio kwamba tunakataza kuoa au kuolewa, lakini kwa wewe sio wa hadhi yake. Yaani ukishakuwa nje na mishida iliyokuzidi hiyo, ukaoe mtoto wa kikosi kazi ukamwambukize mishida tu, kwa kweli hiyo haiwezekani. Sisi kanisa letu ni kanisa ambalo hatuna hata muda wa kuombea baraka, si mke mtoto apate mwanamke, apate mwanaume, kwa sababu wachumba wenyewe wako zaidi ya 1000. Utamwombeaje apate? Kwa sababu kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Na maandiko yanasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii, akifuata neno la Mungu na haleluya.
Na kulifuata neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapofuata tu neno la Mungu wanajikuta njia yake imesafishika. Kama